Education Online TV, pata kujua dini ya Uislamu.
Ndugu watazamaji mnaofuatilia maudhui hii, mada yetu madhara yanayopatikana katika kusambaza picha za neema mbalimbali ambazo Allah mtukufu ametuneemesha. Tunapiga picha tunasambaza katika mitandao. Rabbuna yaqul, Allah mtukufu anasema katika ilivyoeleza, yani aya ambayo tumerejea mara kwa mara, idha kana hadha ruya, ikiwa tu hii ni ndoto. Lakini pamoja na kuwa ni ndoto, Yaqub alayhi salamu anamwambia mwanawe, la taksus ruyaka ala ikhwatika, usisimulie ndoto yako kwa ndugu zako. Ikiwa hii ni ndoto tu, kaifa bima yusawir, vipi kwa yule ambaye kila kitu yeye anapiga picha, vyakula anapiga picha, sijui yuko katika safari anapiga picha, amepata mtoto anapiga picha. Simaanishi kupiga picha tu, la, mtu anaweza kupiga picha akaweka kumbukumbu, gari yake, nyumba yake na kadhalika. Ninamaanisha kupiga picha na kuonyesha yale ambayo Allah mtukufu amekutunukia na amekupa katika neema. Mfano, leo hii mtu aweza kupata mtoto, Allah mtukufu amemruzuku mtoto, amempa mtoto, anapiga picha kama kumbukumbu yake. Bahati mbaya zaidi, utaona katika Instagram, utaona katika Twitter, utaona katika nini, katika WhatsApp kaweka katika profile, alalam wannas yashufun, ulimwengu mzima na watu wote wanatazama, wanaona. Baada ya muda unaona mtoto anaugua, mtoto analia hovyo, unapeleka hospitali mtoto wako, vipimo vyote havionyeshi maradhi, lakini nini? Bisababi alain walhasad, kwa sababu ya macho ya watu, vijicho na husda. Tuwakinge watoto wetu na neema zote tunazopewa na Allah mtukufu, kuto kuziweka na kuzitangaza. Inna likulli dhi ni'matin mahsud, kila mwenye neema basi anahusudiwa.